Tutampokea katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo siku ya tarehe 4 katika mkoa wetu wa Arusha kwa ziara yake maalum ya kikazi katika mkoa wetu. Kesho tutamlaki siku ya tarehe 4 katika ofisi zetu za CCM mkoa. Atapokelewa hapa na kulakiwa na wananchi na wanachama wa mkoa wetu wa Arusha, na kwa maana hiyo atapata fursa ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, lakini pia atapata fursa ya kuwasalimia, haitokuwa ni mkutano, ya kuwasalimia wananchi waliojitokeza na wanachama kuja kumlaki katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, ningependa pia kutumia vyombo hivi kuujuza umma wa Wanaarusha ya kwamba tarehe 5 ndugu Amos Gabriel Makalla atakuwa anaanza ziara yake rasmi katika mkoa wetu katika wilaya ya Longido. Na hapo Longido siku ya tarehe 5 atakuwa na mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na mabalozi, kuongea na wenye viti, viongozi wa matawi. Majira ya saa 9 ndugu CPA Amos Gabriel Makalla ataenda kuzungumza na umma wa Wanalongido katika kata yetu ya Mundarara, viwanja vya Kilimahewa. Pale ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na umma wa Wanalongido na Wanaarusha kwa ujumla, na wapo wengi wanamsubiri kwa hamu. Hapo ndugu Amos Gabriel Makalla atapenda kusikiliza kero za wananchi, lakini pia atapata taarifa maalum za namna gani serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliyofanya mambo makubwa katika wilaya ya Longido na mkoa wetu kwa ujumla. Siku ya tarehe 6 ndugu Gabriel Amos Makalla atakuwepo katika viwanja vya Karatu. Pale Karatu atafanya mkutano wa ndani kwa maana ya kuongea na viongozi wa wilaya ya Karatu, lakini pia atapata fursa ya kuongea na madiwani. Na kama mnaelewa, sisi Chama cha Mapinduzi tumezuiwa kufanya mikutano ya hadhara katika wilaya ya Ngorongoro. Hivyo ndugu Amos Gabriel Makalla atazungumza na baadhi ya viongozi wa Ngorongoro katika wilaya yetu ya Karatu pale. Ile ni mamlaka na sisi tunaheshimu mamlaka, pamoja ni kwamba ni Chama cha Mapinduzi tunaheshimu mamlaka. Tumeshazuiwa na sisi kazi yetu ni kutii mamlaka ambazo zinafanya kazi zake. Kwa hiyo tumezuiwa na Ngorongoro hatutokuwa na mkutano.